A student was hit by a truck on his way to school along Kakamega Butere Eruko Road in Kakamega County. The deceased, William Bwire, a Form 2 student, met his death as he was heading to school carrying his friend on a bicycle. Our reporter Emmanuel Juma now reports.
An accident occurred along the Kakamega Butere Eruko Road in Kakamega County, where a Form 2 student, William Bwire, lost his life after being hit by a truck. The deceased was on his way to school and was carrying his schoolmate on a bicycle at the time of the accident.
Ja kuangalia mtoto tukapata hii trailer vile iligonga huyu mtoto, imemgonga kwenye barabara.
Mtoto mzuri, atakuwa kanisa na ubiri, atakuwa watu wakubwa na watu mtu mkubwa.
Nimepata mshtuko sana niliposikia amegongwa na amekufa.
Ndiye amekuwa kiongozi wa kundi la kidini CU shuleni. Kwa hivyo ni mwanafunzi ambaye walimu walikuwa wanamdhamini sana.
The accident has sparked outrage among residents who are calling on the government to enhance road safety measures, including the installation of speed bumps, adding on that many similar accidents have been happening in the area.
Tumekuwa na maajali hapa mingi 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 sana, hata siwezi kuelezea. Mtoto wa mwisho mwenye huyu anafuata pia alikuwa tu hapa hapa penye tuko hapa tu. So tunaomba tu serikali tusaidie kuongeza pumps hapa ili tuweze kuwa na kudhibiti mwendo wa magari.
Reporting for Tandao TV, I'm Emmanuel Juma.